Vya dhuhuri, tuangazie yote ambayo anagonga vichwa vya habari. Tume ya maadili ya kupambana na ufisadi nchini imetoa ripoti yake ya nusu mwaka ikielezea msimamo wa kesi 22 ambazo zimekuwa chini ya uchunguzi wa himaya yake. Sasa EACC kwenye ripoti iliyoko mbele ya afisi ya mkuu wa mashtaka inataka kesi kufunguliwa dhidi ya aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mkewe na binti yao. Uchunguzi unasema kuwa kwenye mwaka wa fedha wa 2017 hadi 2018 na ule 2018 hadi 2019, familia hiyo ya Waititu ilipokea zabuni tata ya milioni 50. Uchunguzi vile vile unasema kuwa zabuni hizo zilipewa kampuni zinazomilikiwa na gavana huyo, kampuni zenyewe zikiwa ni Beans Management Services Limited, Connex Logistics Africa Limited, BD Management Services Limited na Mudrex Enterprises Limited na nyinginezo. Na kwenye ripoti iliyowasilishwa mbele ya afisi ya mkuu wa mashtaka tarehe 3 mwezi Mei, EACC inataka washukiwa kushtakiwa na makosa 5 ya maslahi gongano na makosa mengine 15 ya utumizi mbaya wa mamlaka hayo.